Rais. Sawa sawa. Tuongozwe na hiyo wimbo ili tuweze kujitayarisha tusikie neno la Mungu.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Niĩ ngwambararie, ngwambararie.
Kwambararia we wa magegania. Kwambararia, kwambararia, kwambararia we wa magegania.
Wapi shangwe na vigelegele? Hey. Hallelujah. Niĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Niĩ wĩ mũnene, wĩ mũnene.
We mũnene we wa magegania. We mũnene, we mũnene, we mũnene we wa magegania.
Niĩ ngwambararie, ngwambararie.
Kwambararia we wa magegania. Kwambararia, kwambararia, kwambararia we wa magegania.
Niĩ ngwambararie, ngwambararie.
Kwambararia we wa magegania. Kwambararia, kwambararia, kwambararia we wa magegania.
Wapi shangwe na vigelegele? Ameniweka huru kweli,
Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa.
ameniweka huru kweli.
Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa.
Nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Thank you, thank you, thank you. Na tuombe. Our mighty and everlasting Lord, we want to thank you. This hour, dear Father of the day, as we give out your one Lord, I pray, Jehovah God, that you will bless me and use me, dear Father, as your vessel. Bless Jehovah God, all of us. Bless our president. Bless all the protocol. Bless Jehovah God, our altar today, led by Archbishop. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. May you be seated. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu ni mwema na kila wakati, and that is his nature. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, the Governor of Kiambu, Dr. Wamatangi, our Mama County wetu wa Kiambu ambaye tuko naye siku ya leo, Majority Leader ambaye tuko naye Bwana Kimani Ichung'wah, our MP Elijah Njoroge aka Kururia. We have MPs from other areas. We have CS around us and all the protocols observed. Our Archbishop and the Bishop of the area, wachungaji wote na sisi wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambaye nimesimama nimechukua hiyo jukumu ya kuhubiri neno la Mungu siku ya leo, naitwa Askofu Gatoka ambaye ni mzaliwa wa hapa Gatundu, na niko mahali ambapo nimetumwa na Archbishop Lakini nikaona ya kwamba wakati mgeni amekuja kwako, lazima nifunge mambo yote, nikuje niakirishe kanisa na hata pia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nachukua na fursa hii niweze kupatiana neno la Mungu kwa dakika chache. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya vile kanisa lilivyoanzishwa na mtume wa Mungu ambaye ni Paulo. Na wakati alipokuwa anaanza kanisa, kulikuwa na ugumu kwa sababu ile dini lilikuwa ni dini ngeni, na wengi wakaweza kufuata katika mambo ya dini na wakaweza kufaulu. Lakini ikafika wakati wengine walikuwa wanatatiza shughuli ya Paulo alipokuwa anahubiri, na ikafika wakati Wakristo wakafa moyo kwa ajili ya hili dini ambayo lilikuwa mpya, kwa maana wale ambao walikuwa wanageuka na kuokoka walikuwa wanauawa kwa ajili ya kukiri Yesu. Na ikafika wakati ambapo Paulo alisikia hawa watu wanazizia kufanya yale mambo mazuri, akawaandikia barua ya pili katika kitabu cha Thesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 3, akawaambia we should not get weary of doing good, tusichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usichoke kutenda mema. Manake Paulo aliposikia wameacha kazi, wameachanisha Wakristo wenzao, akawaandikia barua mara ya pili akawaambia, ndugu zangu, msichoke kutenda mema. Ni kwa sababu gani? There are benefits that we get if we don't get weary of doing good. Wakati uko kwa nyumba, wakati uko katika kazi zako, kunayo mambo inafika, unasikia kwamba moyo wako unaenda chini. Lakini tuna himizo mchana wa leo katika kitabu cha The Thessalonians chapter number 3, and I give, mambo ni matatu. Ambia mwenzako mambo haijabadilika, ni matatu. Three benefits when we get when we don't get weary of doing good. The Bible says in verse 3 of chapter 3, but the Lord is faithful. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, the first benefit when we get when we don't get weary of doing good. Unasaidia rafiki, kesho anakuwa adui. Unasaidia huyu, kesho anakugeuka. Lakini nataka kukuambia usife moyo, maanake mwenye alikuita, he is very faithful. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ambaye alikusimamisha mahali pale, mwenye ambaye alikutwika ile jukumu, yeye ni mwaminifu, hata kuacha bure. Paulo akahubiri akawaambia, mwenzako mwambie usife moyo, maanake Mungu ni mwaminifu. Ambia mwenzako Mungu ni mwaminifu. The Lord is faithful. He doesn't leave his own. Maanake anaambatana na mtu wake. Katika huo mstari, maandiko inatuambia we should not get weary because the Lord who called us, he will strengthen you. Bwana Yesu asifiwe. He will strengthen you. Atakupa nguvu, atakuinua wakati unapoenda chini. Wakati Musa alikuwa anaongoza Waisraeli, ikafika wakati akaomba Mungu, akaambia Mungu, ni mimi nilisema hawa watu wazaliwe. Hata akasema ni mimi nilipachika mimba ndani yao mama za wale, kwa sababu mambo ilikuwa magumu, maisha ilikuwa magumu kwake. But we encourage today, when we feel that we don't have the strength, when we feel that we are not able to make another step, the Lord is commanding us, the Lord is saying to us, tusife moyo, never be weary. Why? The Lord who called you will strengthen you. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, mwenye alikuita, mwenye alikuweka pahali pale, atakutia nguvu upate kufanya kuwa na nguvu za kuendelea. Elijah aliishiwa na nguvu akiwa katika jangwani. Malaika akamwambia amuka ule, kwa sababu safari ni ndefu. Akapata nguvu, he was able to walk. For the Lord is faithful, he strengthened his faithful. Jambo la tatu, Mungu alinena kupitia Paulo, nenda uambie watu wa Thesalonike Kwa maana wamedhoofika, wamefika mwisho. Waambie hivi, Biblia nasoma vile inasema, the Lord is faithful, and the Bible says, and I will protect you in all with against all the evil. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia manake kuna mambo ambayo inaweza kuja na ikaweza kukata na kuvuja miguu na inaweza kuvuja moyo. Biblia ina Haleluya. Nitawazuia kutokana na maovu yote ambayo inatendeka, ambayo inapangwa kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Kuongoza watu sio jambo rahisi. Hata kuongoza kanisa kibishop sio jambo rahisi. Kuna watu ambao watakuja wakikukata miguu, lakini Biblia inatuambia the Lord will protect you from or against any kind of evil. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Wakristo wakahimizwa ya kwamba msife moyo, manake Mungu ambaye anajua uovu mahali unatengenezewa atakuja kuondoa ule uovu mbele zako. Mwimbaji wa nyimbo akasema, manyenjagira iriku mutigejokerie, manyenjagira iriku. Wakati wanachibua shimo uingie, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu huzimba zile shimo na unaruka pale mbele, kwa sababu you are not getting weary of doing good. Ambia mwenzako usichoke kutenda mazuri. Hata wakikudharau, hata wakikuangalia vipi, ambia Mungu, asanti Mungu kwa maana umeniweka hapa kwa sababu lile. Arumi akasema any authority is given by God. Wakati Mungu ameweka ile the authority that is there, when we have the MP, when we have the governor, when we have the MCA, when we have our president, they are being praised there by God. Na wakati ambapo mambo inakuwa magumu, mambo ni matatu, tusichoke kufanya mambo mema. Kwa sababu gani? The Lord is faithful. Touch your neighbor, mwambie the Lord is faithful. Usife moyo, anakuelekeza mahali inastahili. Jambo la pili, tukaambiwa ya kwamba wakati tunavuja moyo, we need to know that the Lord, hallelujah, the Lord is faithful. Number two, tukaambiwa ya kwamba Mungu yeye mwenyewe ndiye atakushika mkono akufukize lile bahari lingine. Jambo la tatu na la mwisho, tumeambiwa ya kwamba wakati mashimo imechimbwa, he will come and protect you. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen.
Haya, tumpigie Yesu makofi. Hamupigi vizuri. Nataka tushangilie na tumpigie Yesu makofi. Asante sana askofu wetu Gatoka, kupitia kwa baba yetu askofu mkuu wa kanisa hii letu la AIPCA ambaye yuko pamoja nasi. Baba yetu, twakupenda. Tumesikia neno la Mungu. Tumesikia? Na Biblia imesema tusichoke kutenda. Mwambie mwenzako tusichoke kutenda. Kwa hivyo mtu unapofanya ama unapotenda wema, ni vizuri sana mtu wa Mungu kuelewa kwamba Mungu ametuambia leo tusichoke. Bwana asifiwe sana. Na tumefika hapo wakati wa kufanyia Mungu kazi. Asante sana. Kwa wakati huu ningetaka kuambia mambo mawili. Jambo la kwanza, Biblia imesema tusichoke. Ni sawa sawa? Nami nitaongezea kidogo. Na tena uwe na imani. Uwe na have faith. Maana mtu akiwa na imani anatoboa. Ukiwa na amani unakaa starehe. Ukiwa na amani una stress. Ni sawa sawa? Kwa hivyo tuwe na imani. Jambo la mwisho ningetaka sisi sote tusimame ili tuweze kumtolea Mungu zaka zetu kama shukurani ya siku ya leo. Mungu ametupitisha mengi, Tumepitia mambo magumu, wengine wamekuwa wagonjwa, wengine hawakuwa na nini, na tena Mungu ametukumbuka leo, ametupea mvua. Kwa hivyo tuna ajili na tuna hiyo sababu ya kumtolea Mungu sadaka zetu za shukurani. Kwa hivyo nitaomba kwaya yetu iendelee kuimba. Wanapoendelea na wimbo, nao wale ambao wamepewa hiyo jukumu wataendelea kuchukua sadaka pole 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 pole, alafu tuweze kuendelea mbele. Wale ambao wanachukua sadaka, basi sisi sote hawa wengine tutakaa chini, kwaya ndio itakuwa imesimama. Kwaya tu ndio itakuwa imesimama na tutakuwa tunaimba. Alafu sadaka yako utatoa tukiwa tunaendelea na kuimba wimbo kupitia kwa kwaya yetu. Wale ambao wanachukua sadaka wako tayari, wako tayari nafikiri waendelee na kuchukua sadaka zetu na ili tuweze kuendelea. Karibu sana kwaya yetu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kute mashaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kute mashaka sawa sawa na wewe. Pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Asante sana wanakwaya yetu, Mungu awabariki sana. Tunapoendelea na kuchukua sadaka huko nyuma, tutaendelea tu na programu yetu kwa sababu ya masaa. Sababu ya masaa, ningetaka kumuita chairman wa diocese hii ambaye ni wa kaka, chairman wetu Joseph Mwaura, Few remarks, then you invite the chairman, Gatundu Larger Diocese. Kwa hivyo dakika moja tu chairman, alafu mualike chairman wa diocese yote ya Gatundu. Karibu sana.
Thank you, Bishop. His Eminence, Archbishop Muthuri, His Excellency Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Dr. Samoei Ruto, viongozi waheshimiwa, viongozi wa kidini na washirika wote walio hapa na wasalimu nyote, God is good and all the time, and that is his nature. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika eneo hili la Gatundu North. Mimi ndio chairman wa diocese hii ya Gatundu North, na kushukuru sana kwa sababu ya kuja siku ya leo. Tuko na mambo kadhaa ambayo tunafanya katika hiyo diocese, na moja yapo ni hii imekuleta hapa Mheshimiwa Rais. Tuombe pamoja, alafu kutoka hapo tushirikiane katika ujenzi wa mambo tuko naye mbele yetu. Kwa hivyo niko na chairman yangu mkubwa ambaye sasa ndiye ameshikilia Gatundu North yote. Ningetaka tumwalike hapa ili akuje aongee maneno yake kidogo, alafu mheshimiwa tuweze kuendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Baba wetu Askofu Mkuu Samson Muthuri, askofu wote ambao tuko nao siku ya leo, nyumba yote ya wachungaji na pia mheshimiwa wetu baba yetu wa taifa Daktari Samuel Arap Ruto, gavana wetu wa kaunti hii ya Kiambu Wamatangi, mheshimiwa wetu wa bunge letu la Kenya Kimani Ichung'wah, CSs ambao tuko nao siku ya leo, na mheshimiwa wetu wa bunge letu Mheshimiwa Kururia ambaye ametualika siku ya leo, mama wetu wa kaunti, Mama wa Muratha, waheshimiwa wote pamoja na wanaokutanika mahali hapa, na mheshimiwa wetu Mama Simba na watu wote ambao tumekutanika siku ya leo, na wote ambao tumekutanika siku ya leo ili tuweze kumwabudu Mungu kwa pamoja. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, kwa majina yangu naitwa Joseph Ndekei Mbaria. Mimi ndiye nimeshikilia kiti cha chairman wa AIPCA Gatundu Diocese. Na ya kwanza ni kumshukuru mheshimiwa wetu, rais wetu wa Jamhuri la Kenya kwa sababu ya kupata nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Kwa hivyo tunashukuru kama kanisa kwa hiyo nafasi imetengwa ili tuweze kuwa na ibada pamoja na yeye katika jina la Yesu. Pia ninashukuru mheshimiwa wetu Kururia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika hii constituency yetu. Amejitoa kwa bidii halali, na tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo ametufanyia na maendeleo ambayo yamekuwa yakitufikia. Kama wananchi wa Gatundu North, tunasema Mungu abariki mheshimiwa wetu pamoja na rais wetu. Tumwambie ya kwamba chochote ambacho kinapatiwa mheshimiwa wetu kinaweza kutufikia kwa jina la Yesu. Pia nitashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Jambo letu kuu ni kwa sababu ya kanisa letu Ambalo tunategemea na tumekuwa tukianzisha toka mwaka wa 22. Tumekuwa na mchango wa kanisa letu la Karuri ambalo tunalitegemea kwa sasa. Hilo ndilo litakuwa cathedral yetu ya Gatundu Diocese, na tumekuwa tuking'eng'ana kujenga. Mheshimiwa Kururia, Mheshimiwa Ichung'wah wametusaidia katika hali ya kujenga mpaka mahali tumeweza kufika, na tumeng'eng'ana pamoja na Wakristiano ambao tumekuwa pamoja nao.